Prayer can give us courage and boldness. Prayers can give us courage and boldness. Prayers can give us courage and boldness. The book of Acts of the Apostles, chapter number 4 in verse 31. Maombi yanaweza kutupa, niseme tu nitumie neno ujasiri na ya nitumie tu neno ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kutupatia ujasiri. Acts of the Apostles chapter number 4 verse 31, the Bible says, and when they had prayed, they were filled with the Holy Spirit and they spoke the word of God or they preached the gospel with courage and boldness. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuomba, nasikia kwamba kuna vile Mungu anakutia nguvu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mambo labda ulikuwa unaogopa, lakini hautaogopa tena. Ni kwa sababu gani? It is because when you pray, there is some power God is putting on you. Number two, prayer can open the gates of prison. Prayer can open the gates of prison. Prayer can open the gates of prison. Acts of the Apostles chapter number 12 verse 5. Acts of the Apostles chapter number 5 verse chapter number 12, amen, verse 5. Prayer can open the gates of prison. Maombi yanaweza kufungua malango ya gereza. Na ninapoongea kuhusu malango ya gereza, kuna kitu katika theolojia ambacho tunaita allegorical. Jina la Bwana lipewe sifa. Ama allegory. Allegory ni kile kitu ambacho unafananisha moja kwa moja. Praise the name of the living God. For example, unapata ya kwamba when we are talking about the gate of prison, literally tunajua ya kwamba labda mtu kama amefungwa vile ambavyo Petro alikuwa amefungwa, anawekwa ndani ya gereza, ni moja kwa moja jambo la kawaida. Lakini unapata ya kwamba in the spiritual realm when we talk about prison, inaweza kuwa ni prison ya mawazo. Kuna watu ambao wamefungwa na mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba you may see yourself as somebody who cannot do something. Just the way the children of Israel, when they were going to spy the land, you remember, wakajiona wakasema, tuliona majitu kule nasi tukajiona kama panzi. Si kwamba mtu aliwaambia nyinyi ni panzi ama nzige, hapana, lakini walijiona kama panzi. Kwa sababu gani? That's what they were thinking. The Bible says, as a man thinketh, so he is. Kwa hivyo wengine wetu tunahitaji kukombolewa kimawazo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Somebody said, you can take somebody from the village to the town, but you cannot take the village from him. Praise the name of the living God. Yaani unapata kwamba kuna kitu ambacho kiko ndani ya mawazo. Physically huyu mtu ako huru, lakini kimawazo kuna vile ameshikwa. Kwa hivyo unapata hiyo pia ni gereza. Another thing that we may liken this to ni watu wengine ambao katika madhabahu ya ukoo wameshikwa. Mtu ndiye afanye jambo fulani, lazima consult the gods. Praise the name of the living God. Watu wengine unapata hata mtu ameokoka, ha? Si kwamba hajaokoka, lakini ikifikia jambo fulani lazima aende kwa mababu wakamwambie direction. So unapata mtu kama yule amefungwa na madhabahu ya ukoo. Jina la Bwana lipewe sifa. Some of us unapata pia kama ni mambo na ancestral curses, laana za kiukoo. Unaweza pia umefungwa, unaweza kuwa pia umefungwa na laana za kiukoo, mambo ambayo yalisemwa na mababu, mambo ambayo yalitendwa na familia hapo awali. So unapata you are in that prison. So when you pray, the Bible says that the gates of a prison can be opened. Praise the name of the living God. Just like the Bible says that when Peter was put in prison, Petro alipowekwa gerezani, kanisa likaomba kwa juhudi na Petro akawachiliwa. We can be able to pray and people are released. Praise the name of the living God. Many a times I've done these deliverance prayers na unapata ya kwamba mtu ambaye alikuwa amefungwa na laana za kiukoo, mtu ambaye alikuwa amefungwa na madhabahu ya kiukoo, na unapata ya kwamba watu hao wanaachiliwa. Mtu mwingine ambaye wengine hawakuwa wanaoleka, wengine ambao kuwa wanapata kazi, wengine hata breakthrough ya shule ilikuwa ni ngumu, lakini unapata ya kwamba mambo yanatendeka. Why? It is because of prayer. So there is power in prayer. When we pray, you find that we come out of these imprisonments.
Am I communicating to somebody this morning? Praise the name of the living God. So as we are praying today, I want to pray that God will release your families from every kind of imprisonments in the name of Jesus. Praise the name of the living God. Kama kuna mahali ulifungwa, maybe ni laana za kiukoo, madhabahu ya kiukoo, natangaza siku ya leo ya kwamba watu wanawachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Ingine inaweza kuwa ni magonjwa sugu. Hallelujah. Chronic diseases, zile ambazo madaktari walisema we can only manage, utakaa katika hii hali ni kumanage tu na kumeza madawa, but through prayers you can be set free. Praise the name of the living God. Number 3, prayer can heal the sick. Prayer can heal the sick. Maombi yanaweza kuponya wagonjwa. James chapter number 5 and verse 14 to 15. Kitabu cha Yakobo mlango wa 5 mstari wa 14 hadi 15. The Bible says, is anyone among you sick? Let him call the elders, and when they come and anoint him with the oil and pray, even if the person is has sinned, he will be forgiven, or they will be forgiven. Praise the name of the living God. Kama mtu mmoja wenu ni mgonjwa, na aite wazee wa kanisa, na maombi yale wanayomwombea wakimpaka mafuta, maombi yale yatamponya. Praise the name of the living God. So when we pray, we can get healed. Hallelujah. Number 4, prayer can move mountains. Mark chapter number 11, verse 23 to 24. The Bible says, I'm paraphrasing just because of time, that Jesus was talking and he told the disciples that when you have faith, you can be able to tell at the mountain, move from this place to the other place. Iwapo mnaweza kuwa na imani, mnaweza ambia huu mlima ukasonge uende mahali pengine, na inawezekana. Alafu kitabu cha Mark, kitabu cha Matthew, I mean, Matthew chapter number 17 and verse 20. You'll also read there, all right? You read that during your own free time. And kwanza nilisema Mark chapter number 11 verse 23 to 24. Nikasema Matthew 17:20, where the Bible says, had you with the faith as little as the mustard seed, you would be able to tell this mountain, come out of this place and be planted in the river, and it will happen so. Alikuwa anawaambia mngekuwa na amani na imani hata kama punje ndogo, imani ndogo kama punje, mngeweza ya mbegu, mngeweza kuambia mlima huu ukasonge, ukatoke hapa na ukajipande mahali pengine, na inawezekana. Kwa hivyo when we pray a prayer of faith, that prayer of faith can move mountains. And when we talk the mountains, but we can go back also to allegorical. Or, praise the name of the living God. Or rather to allegory. Na nimesema allegory ni kwamba kitu kinachukua nafasi ya kingine. Kwa hivyo hii mountain tunapoongelea sasa, unasema sasa Pastor, mountain, milima iko wapi hapa tutaiambia isonge? It's not about this mountain Jesus was talking about. Alikuwa anasema tu ya kwamba ni jinsi ambavyo unaweza tamka mambo makubwa makubwa ambayo unayaona kama makubwa ndani ya maisha yako. Hayo ndio Yesu alikuwa anamaanisha kuhusu milima. What is that big thing you are seeing in your life? Praise the name of the living God. Hallelujah. Some of us were seeing us going to college, going to second school was like a mountain to us. It was not possible. But through prayers, we were able to go. Praise the name of the living God. There are things unapata ya kwamba unaangalia unasema sasa itafanyika namna gani? Ni kwa sababu gani? Unaona ni kama mlima, mambo ambayo unaona ni kama ni mazito. Those are the mountains we are talking about, or the Bible is talking about. You can be able through prayer to tell that mountain, come out of this place. So where there is no mountain, you can be able to pass. But when the mountain is ahead of you, then it can be impossible for you to pass. But the Bible says God is able to remove every mountain before you and that you can be able to pass. May that happen in your life in the mighty name of Jesus. Sikatendeke, sijui ni milima gani ambayo inaonekana katika maisha yako, lakini kupitia kwa haya ambayo ninayataja, natangaza hiyo milima inaondoka katika jina la Yesu Kristo. As we continue, number 5, and that's the last one for what prayer can do this morning. Prayer can cause spiritual eyes to be opened. Prayer Can cause spiritual eyes to be opened. The book of Second Kings, chapter number 6, verse 11, verse 17 to 18. The book of Second Kings, chapter 6, verse 17 to 18. The book of Second Kings, chapter 6, verse 17 to 18. Kitabu cha Wafalme wa Pili 6:17 hadi 18. Biblia inasema ya kwamba ndipo Elisha akamwombea Gehazi, ama akamwombea mtumishi wake, akasema, Baba, mfungue macho ili akaweze kuona. Na yule mtumishi wa Elisha akafunguka macho, ndiye akaona ya kwamba wakati ambapo walikuwa wamevamiwa na jeshi la Syria, so walipokuwa wamevamiwa na ikawa ya kwamba yule mtumishi alikuwa anamlilia Elisha, anamwambia Elisha, ni sisi tumeuawa leo, tunakufa kwa sababu ona jeshi vile ambavyo limekuja. Na Elisha akawa anamwambia, walio upande wetu ni wengi kuliko wale ambao wali wapinzani wetu. Praise the name of the living God. Huyu mtumishi hakuwa anaona kwa sababu Elisha was seeing spiritually. Brethren, let me tell you, in our lives kuna vitu vingi ambavyo tunaviona physically. Kwa nguvu zetu na uweza wetu haiwezekani. Lakini we need to look at it from spiritual perspective. Praise the name of the living God. Tuchukue na tuangalie na macho ya kiroho, ndio tutaona agai, kumbe kuna mambo, because the Bible says what the eyes have not seen, what the ears have not heard, that is what God has prepared for his righteous people. Praise the name of the living God. Kuna mambo ambayo sisi hatuyaoni, lakini Mungu ameandalia watakatifu wake. Kwa hivyo ni wakati wa kumwambia Mungu, open our spiritual eyes. Now, that can be done only through prayer. Praise the name of the living God. So prayer can be able to open the spiritual eyes. And you know what happened? In the verse 18, mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba Elisha akaomba tena, akawaombea wale wapinzani, akasema, Mungu na wapigwe na upofu. Hallelujah. So God is able to do mighty things through prayers. Praise the name of the living God. Let me touch this last part because we are concluding. We have a minister who is going to minister in the second service. He's not going to touch on this, but he will preach the way the Holy Spirit will guide him. But I'm finishing, I'm concluding about prayers and the power of prayer now. That's why I want to cover all this. I want to touch on a number of things, only four, and then we finish. Nataka nigusie mambo manne, ni kwa nini maombi yetu hayajibiwi ama hayawezi yakajibiwa. Alafu tutakuwa tunakamilisha, and then we have some good time to pray as we conclude about our prayer and fasting. Ni kwa nini maombi yetu hayajibiwi? Jambo la kwanza ni kwa sababu ya dhambi zetu, our sins. Why our prayers are not answered? It is because they are not effective, they are not powerful. Number one, it is because of our sins. Isaiah chapter number 59, verse 1 to 2. Isaiah chapter number 51, verse 59, I mean, verse 1 to 2. The Bible says this: Not that the hand of God is short, that it cannot reach us. Neither his ears are deaf, they cannot hear what we are praying. But it's because of our sins, they have hindered us from reaching God. For that God cannot see us. Our sins. Praise the name of the living God. Ni dhambi zetu zimeuficha uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And also you read the book of James chapter number 5 and verse 16, where it says, confess your sins one to another that you may be healed. Praise the name of the living God. In fact, it also adds that confess your sins one to another and pray for each other that you may be healed. That is the book of James, chapter number 5 and verse 16. So what precedes healing, what precedes our prayers being answered is confession of sins. Jina la Bwana lipewe sifa. When we confess our sins, and then you will find that God will listen to our prayers. Do you remember when Adam and Eve sinned in the Garden of Eden? Wakati Adamu na Hawa walitenda dhambi, kilichofanyika ni kwamba kulitokea mgawanyiko. Mungu akaweka mpaka kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. But now he began the process of reconciliation.
Akaanza ile hali ya kuweza kufanya nini? Kutupatanisha. Na ndio sababu jana nilikuwa nasema ya kwamba we need to thank God because we have access to the place of prayer. Hallelujah. Because you find in the Old Testament hata hatungeruhusiwa kuingia kwa madhabahu kwa sababu ya dhambi ambazo zilitendeka. Lakini when Jesus was crucified on the cross, the Bible says before he died, we had the curtain at the altars. Kulikuwa na pazia la hekalu ambapo lilipasuka vipande viwili. Pale hatungeweza kuona patakatifu pa watakatifu, lakini pazia la hekalu lilipopasuka iliashiria we can be able to access. Hatuwezi enda tena kupitia mtu tumwambie niombee kwa Mungu. Hapana, we can pray by ourselves. Praise the name of the living God. And we pray because of the remission of sins on the cross. Biblia inasema kwamba tulilipiwa deni ya dhambi, but we cannot continue to live on sin because the debt was paid. Hapana, bado ukijiengage ndani ya dhambi, our prayers will not be answered. Kwa hivyo when you are going before the Lord, that's why many a times wakati tunakuwa na prayer and fasting, lazima niweke hicho kipengele cha repentance so that our prayers may not be hindered. Am I talking to somebody this morning? Praise the name of the living God. Kwa hivyo toba ni kitu cha muhimu, maana inasaidia kuweza kwa maombi yetu yakaweze kujibiwa. Number two, why our prayers being hindered? Ni kwa nini maombi yetu hayajibiwi? Number two is wrong motive of prayers. Wrong motive, wrong motive. Nia gani? Nia yetu ni nia ya aina gani? James chapter number 4 na verse 3. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 3. Aha. Kuna mahali fulani katika Biblia, I think it's in the book of Matthew chapter number 7, where it says, pray, ask and it shall be given to you, knock and it will be opened, seek and you will find. Now this is asking, it's like praying. When you pray, you're going to be answered your prayers. But now in the book of James chapter number 4, the Bible gives us the answer because we have prayed. Sema tumeomba, tumeomba, lakini maombi yetu hayajibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? What motive are you praying? Praise the name of the living God. Umeona mwenzako vile ambavyo amekutendea, amekunyima gari, alafu unaenda unasema Mungu nisaidie gari. In yourself you are praying that you may be given a vehicle ili umrushie matope vile yeye alikurushia. God will not answer such a prayer. Umeona mwenzako amenunua, amejenga nyumba, alafu unasema na vile ameniringia, wacha tu. Unaenda kwa kona, unaomba, unasema Mungu nisaidie. Sasa Mungu nataka nyumba. God will not answer because the motive is unataka umshow hata wewe naye uringe na nyumba yako. God will not answer that prayer. Am I talking to somebody? Praise the name of the living God. Kwa hivyo maombi, wakati unaomba, Mungu anaangalia the motive, nia ambayo unaombea yale maombi. Jina la Bwana lipewe sifa. And you see somebody like Anna. Hana alikuwa anaomba. Imagine alikuwa anakejeliwa na Penina, akakejeliwa, lakini alienda akamwambia Mungu, Mungu, ukinipa huyu mtoto nitakutolea afanye kazi hekaluni. Hakusema ya kwamba Mungu nipatie nikashow huyu mwenzangu hata mimi ninaweza zaa. Hapana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Many a times you go in a prayer closet with the wrong motive, ili tuwashow wenzetu, tuwaonyeshe hata sisi tunaweza. Hallelujah kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni nia gani unayoenda nayo kwa maombi? Jina la Bwana lipewe sifa. Number 3, lack of faith. Number 3, lack of faith. Kukosa imani. James chapter number 5 and verse 15. James chapter number 5 and verse 15. And verse 15. The Bible says, at the prayer of faith will make that person who is sick to be healed. I'm just paraphrasing because of time. The prayer of faith. Mahali ambapo Yesu maandiko yanasema Yakobo aliandika akasema ya kwamba iwapo mmoja wenu ni mgonjwa na aite wazee, na maandiko yanasema kwamba maombi ya imani yatamsaidia yule mgonjwa aweze kupata uponyaji.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo unapata ya kwamba many a times our prayer are not answered because we don't have faith. We pray for the sake of it. But when we have faith, our God is faithful to answer our prayers. Praise the name of the living God. So next time when we go before the Lord to pray, go with faith. I normally say this, that faith is the currency between our business and God. Prayer is the currency. This is a notable quote from me, that prayer is the currency between mankind and God, or business, the businesses between God and man. How, Pastor? Because when you go to the market, you're going to buy something to the supermarket. You're going, we have a television color there, a television, we have a black and white, kuna got zile, yani tofauti tofauti. Kwa hivyo utapata ya kwamba italingana na uzito wa mfuko wako. Utataka kuchukua TV, lakini sasa italingana how much money do you have. Ni pesa kiwango gani ulicho nacho ndio ukaweze kupewa ile TV. Ukitaka colored, basi bei imewekwa pale. Praise the name of the living God. I'm saying this as Pastor Avudiko and not the Bible, that kiwango chako cha imani kitategemea muujiza utakaopokea. Praise the name of the living God. The bigger the faith, the bigger the miracle. Am I talking to somebody? Praise the name of the living God. That's why the Bible says, when you have faith, then your prayers can be answered. Let me read at the book of Matthew chapter number 15 and verse 28. We see what the Bible says. Then Jesus answered her, O woman, great is your faith. Be it done for you as you desire. And her daughter was healed instantly. Praise the name of the living God. And you remember kuna mahali fulani ambapo Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema sijawahi ona. You remember the centurion soldier, yule akida ambaye alikuwa ni alienda kwa Yesu akasema mwanangu ni mgonjwa, alikuwa ametumana na akasema ya kwamba si ustahili kuingia kwa nyumba yangu na sistahili mbele zako, na akamwambia sema neno moja tu. Yesu alisema namna gani? Sijawahi ona mtu mwenye imani kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the level of faith, even it's just time, but I would give you many reference scriptures and you find kuna wengine ambao walitolea mgonjwa kwa paa, maana watu walikuwa wamejaa, walikuwa wamfikie Yesu, wakamweka kwa mat, wakataka kumteremsha. Lakini Yesu, the Bible says, when he saw their faith, he didn't saw the way they were praying. He didn't, in fact, they did not pray. But the Bible says he saw their faith. The person was healed. Praise the name of the living God. Kwa hivyo unapoenda kwa Mungu, wapendwa, wacha hizi sarakasi, watu wanapanga maneno wakiyatiririsha katika maombi. God is not looking how good English you have. Praise the name of the living God. Haangalii vile umepangilia grammar, haangalii ufasaha wa lugha katika kuomba. Haleluya. Yesu Mungu anaangalia imani ulionayo. Jina la Bwana lipewe sifa. May God elevate your level of faith in the name of Jesus. Si Mungu ainue kiwango cha imani yako katika jina la Yesu Kristo. Huwa ninasema katika busara zangu ya kwamba Mungu ama maombi hayajibiwi kwa ufasaha wa lugha na wingi wa maneno, lakini maombi yanajibiwa kwa kiwango cha imani tuliyo nayo. Praise the name of the living God. Ninaomba kanisa siku ya leo ya kwamba Mungu akatusaidie na akainue kiwango chetu cha imani. Mwisho napomalizia iseme unsettled issues or grudges. Is number 4, unsettled issues or grudges also make our prayers not to be answered. Unsettled issues ni mambo ambayo hatujaweza kuyasuluhisha na ile grudge. What do we call grudge in Swahili? Zile visasi ambavyo tumeviweka. Praise the name of the living God. Vinaweza sababisha pia maombi yetu yasijibiwe. Reference scripture, Mark chapter number 11 verse 25. Mark chapter number 11 verse 25. Very quickly, let me take it up. Mark chapter number 11. Verse 25. Let me see what the Bible says. 11 verse 25. Very quickly, because of time, this is what the Bible says. And whenever you stand praying, forgive If you have anything against anyone, so that your Father also who is in heaven may forgive your trespasses. I'll take it up again. This is what the Bible says. If you have, whenever you pray, and whenever you pray, whenever you stand praying, forgive if you have anything against anyone, so that your Father also who is in heaven may forgive you your trespasses. How many of us in church, you have come, you had somebody, you are carrying somebody in your heart, and you go back ukiwa bado umebeba yule mtu ndani ya moyo wako. Many a times, I am not saying that you carry or you raise your hands, but you know yourself. Wengine wetu, sasa unashindwa kama huyo mtu bado amebeba hiyo grudge na aliomba namna gani? Then your prayers were not answered. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tumeambiwa tu vizuri, iwapo tunasimama kuomba, kama mtu ameweka kisasi na mtu mwingine na akaweze kumsamea, kama labda kuna mtu amemkosea, basi amsamehe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Yesu alipopatiana the role model of prayer, alisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Oh, hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia ile sehemu ya tusamehe makosa yetu kama tunavyo, lakini umesamehe. Praise the name of the living God. Have you forgiven? Grudges tumebeba, hata mwingine anamwambia tutasameheana mbinguni. Wengine wetu tumekuwa kanisani, umeomba mpaka ukanena kwa ndimi, immediately unatoka unakutana na mtu ambaye ulikuwa umeweka grudge, unatema mate kando na kupita barabara nyingine, hata karibu unagongana na watu, umetoka church. Praise the name of the living God. Your prayers will never be answered. May we stand up on our feet. As I said, prayers are not answered by the eloquence and quantity of words, but by the level of our faith. Prayers are not answered by the eloquence and the quantity of our words, but by the level of our faith. May God help us. Thank you, Jesus. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri hata kujibu kwa ukanisa. Tuombe, omba, uso aonaye kwa siri hata kujibu. Oh, mama tuombe, omba, utafute uso wa aonaye kwa siri hatakujibu, kujibu. Oh, vijana tuombe, ombe, uso wa aonaye kwa siri hatakujibu, kujibu kwa.